In 3, 2, 1, open your eyes.
Oh my God.
Since the first day that I laid my eyes on you, I knew that you are the one for me. And I believe that you will be the best person that I can ever live with for the rest of my life.
Oh fuck, you're not serious.
Wadau na wadakuzi, kama umekuwa ukimmezea sana bibi mama wake Bahati, Mama Mueni, ujue hivi sasa ametoka soko. Na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kusema kwamba ameamua kusema yes I do kwa mpenzi wake na yuko tayari kuanzisha new chapter ya maisha ya kwake kuwa bibi na bwana baada ya yeye kukubali wito wa huyu mume wake mtarajiwa. Na alienda mbele na kushare video yenyewe ambapo huyu mume wake mtarajiwa aliweza kumsurprise na bonge la surprise, ambapo alienda mbele na kuweza kumuomba kwamba angetaka aweze kumuoa pale. Na surprisingly ni kwamba Yvette Obura hakuhesitate na alienda mbele na kusema kwamba yes she do. Na aliweza kushare video yenyewe pale kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo alisema, I said yes, I said yes to the man that struck my heart like lightning. I said yes to him that fills my heart with peace. I said yes to this man that made me believe in love again. Na ukiangalia vyema kabisa hii statement ambayo anasema kwamba aliweza kukubali kwa huyu mwanaume ambaye aliweza kumfanya aka believe in love again, inaonyesha kwamba Yvette Obura amekapitia kweli kweli, yani amefunzwa kweli kweli na ulimwengu, na amekuwa akipewa heartbreaks mingi sana kabla aweze kumpata huyu mwanaume ambaye aliweza kumfanya yeye ku believe in love. Na aliendelea kusema, from today I've agreed with the heavens and earth to erase my past, past sad memories, past failed relationship, all the times I said I love you were mistaken. Na hapa Yvette Obura na regret kuweza kukubali watu kadha wa kadha katika her past relationship kwa sababu waliweza kumponda sana na kumpa stress na heartbreaks moto moto pale. Na alienda mbele na kusema, and because God has brought the right one my way, I chose to start all again and call him my first lover. Na hii post ya kwake iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao waliweza kufurika kwenye comment section ya kwake na walikuwa na ya kusema. Wa kwanza alikuwa ni Jackie Matubia ambaye ni close friend wa kwake, alisema oh, congratulations Nurse Judy, na akasema love is a sweet sweet thing, I love it for you. Dorea Shege ambaye ni mkewe DJ Dibal akaenda mbele na kusema oh my darling, congratulations Miss Jackie, congratulations. Jackie Ogaga ambaye ni presenter wa Oga Obinna akasema congratulations. Joyce Mwendof akaenda mbele na kusema fellow ambulances kujeni tufanye awum. Na cha kushangaza ni kwamba baby mama wake Oga Obinna alienda mbele na kuweza kuresponda kwa this comment na kusema huyu congratulations to my friend pale. Diana Chacha akamalizia na kusema congratulations Yvette Obura, God has really been shining on you this year and you deserve it. Cheers. Guys, what's your comments about huyu baby mama wake Bahati kuweza kumpata mpendo wake wa kweli na kuamua yeye ndiye kipenzi chake cha roho na yuko tayari kuwa mke wake.